Yaani unaanza kutetemeka. Eh? Alafu unaenda kuuza, unaanza kuuza marashi. Unaanza kuuza malosho. Kuna mabinti wengi wa kanisani wananukia. Wamepita kwa maduka za watu. Anajipulizia. Anakuja kanisani. Sema yeye ananukia vizuri. Yaani unakutana na binti ananukia vizuri. Kumbe ameharibu shop ya kijana mwingine hapo. Lakini mimi simlaumu yule binti. Mimi namlaumu yule kijana. Sababu ajielewe. Wewe ni mwanaume, unajielewa akili yako iko vizuri. Wewe unaenda kufungua duka ya kuuza manywele. Mwanadada anakuja hapo, kapindi kamenyoka vizuri. Sema wewe hapa sasa. Kanatoka na moja kana nini? Nipe hiyo. Takuletea pesa. Nipe hiyo wewe sasa kwa akili yako, sababu haifanyi kazi, unapeana ingine. Kingine kakuje, na hiyo lotion ni mzuri. Hey, body lotion, kanaenda naye. Ndio maana vijana kama hao hata wafungue biashara haviwezi dumu zaidi ya mwaka mmoja. Inaisha haraka. Ndio maana ukimkuta kijana mwenye ameanza kupanga maisha yake ya baadaye sasa na kijana mwenye hana future, maisha yao wote wawili tofauti. Maisha yao wote wawili tofauti. Kwa nini niseme hivyo? Huyu ni mtu ambaye anapoteza vitu zake katika wanawake, sababu ajielewe. Nimesema kinachowaponza vijana, wanaona bado, hiyo ni pointi ya kwanza, wanaona muda bado upo, wanaona kama kijana inafaa kutumie wakati wako vizuri. Hebu niende kwenye Biblia, Ecclesiastes ama Mhubiri 12. Mwenye Biblia ya Kiswahili anisomee kwa haraka haraka sababu ya muda. Ni mahubiri marefu lakini huu muda hautaruhusu. Ningali na kama dakika 15 hivi. Ecclesiastes 12 mpaka 6. Kuanzia 1 mpaka 6. Mhubiri 12 kuanzia 1 hadi 6.
Nitasoma.
Yes.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Mpelekee mic ndio nataka vijana wasikie vizuri. Kwani leo maasha wapo. Haraka mama. Vijana wenye nguvu wakapo wameketi wanaachia mama mzima apeleke mic. Hao vijana ndio wenye naongelea.
Nitasoma Mhubiri 12 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Yes. Yes.
Biblia inasema mkumbuke Muumba wako, ukumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Yes. Yes.
Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua.
Yes.
Siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojinamisha na wasagao kukoma, kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirisha kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu.
Yes.
Sauti ya kinu itakapokuwa kidogo, na mtu Kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watakapoguswa. 5. Naam, wataogopa kilichoinuka na vitisho vitakapokuwapo njiani, na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka, maana mtu alienda nyumba yake ya milele, nao waombolezao wazunguka njiani. 6. Kabla haijakatika kamba ya fedha au kuvunjwa bakuli la dhahabu au mtungi kuvunjika kisimani au gurudumu kuvunjika birikani.
Yes.
Bwana abariki andiko.
Yes. Malizia hiyo ya 7.
7. Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Amen. Neno la Bwana libarikiwe. Hilo neno ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Na kama umekuwa makini, ni neno nimelipitia karibu lote. Sababu hili neno, yale mambo yenye linaongelea ni yale yale nimekuwa nakuambia hapa. Kwa hivyo ujumbe wangu ni upi? Wewe kama kijana, anza kuishi maisha yako ya baadaye sasa. Anza kuishi maisha yako ya baadaye sasa. Fanya kazi ukijua mimi nina mke kwa akili yako. Fanya kazi ukijua mke wangu inafaa pelekwe saluni kwa akili yako. Fanya kazi ukijua wewe una watoto inafaa uende shule kwa akili yako. Kwa sababu gani niongee? Mtu ama kijana mwenye umejipanga sasa hivi, ukiishi na ile mzigo ndani yako, ukijua mimi uko usoni niko na familia, kule usoni niko na mke, anafaa kwenda saluni, anafaa kung'ara, watoto inafaa waende shule. Huwezi chezea pesa yenye unapata. Huwezi. You cannot. Sababu una jukumu. Wewe umeketi hivi kwa akili yako unajua una mke. Umeketi hivi kwa akili yako unajua una watoto. Kweli utacheza pesa zenye unapata? You cannot. Kwa hivyo ni lazima uanze kuishi maisha yako ya baadaye sasa hivi. Ukipata bibi kama mwenye anakaa maisha kama hayo, kijana atoke huko huko hivi ati anaanza kumtongoza, sema mimi nitakuoa. Mimi huambia mabibi, kubali. Kubali. Kwa sababu gani? Kwanza inafaa ukubali mara tatu. Kwa jina la Baba unasema unataka kufanya nini? Kunioa. Kwa jina la Mwana na Roho unasema unataka kufanya nini? Kunioa. Kwa jina la Roho Mtakatifu unataka nifanye nini? Kunioa. Sema sawa, yatosha. Ngoja subiri Jumapili ijayo. Ibada itakapoisha hivi, nenda kwa mchungaji. Nenda kwa mchungaji, si unataka kunioa? Mpigie simu. Mwambie ibada ikiisha mchungaji anataka kukuona. Wewe kama kijana, mwambie mchungaji anataka kukuona. Nenda kule. Njoo. Kwani kuna shida? Sasa mwanaume mwenye hayuko serious na wewe, utaanza kutetemeka. Kwani kuna shida? Hivyo ndio watakuwa. Sema hapana, wewe njoo. Mchungaji anakuita. Nenda fika kule. Nenda msalimie mchungaji. Yeye atakuja sema mchungaji, nimesikia umeniita. Mchungaji asema mimi sema, wewe katisha pale, sema ni mimi ndo nilikuwa nimekuita mchungaji. Maombi ndio uliniombea imefanya nini? Imejibiwa. Nilikuwa naomba uliniombea nipate mume, nimepata huyo hapa nimemleta. Hata. Alafu ukimaliza hivyo umwambie utuombee, na Jumapili ijayo uiweke kwenye protocol ya kanisa, utangazie watu kuwa mtu fulani na fulani ni wachumba. Amen. Sababu gani niseme hivyo? Kwa sababu gani niseme hivyo? Ili Unajua kuficha ficha vitu si vizuri. Nyinyi wasichana mnaficha vitu, ndio maana mnakurwa kila wakati.
Amen.
Unapata, unajua vijana wengi si waoaji, mimi acha niwaambie, si waoaji. Ni wa kuonjaonja, akionja ashaenda. Aonje kwa huyu, ashaenda. Kule kwetu kulikuwa na wale wanauza maziwa hao. Walikuwa unaweza panga laini hapa mpaka kule. Ni ile maziwa mala. Sasa wewe unaenda pale, una pesa, sema acha nionje hii, nionje hii, niende hii. Ukifika kule mwisho umeshiba, una haja ya kununua tena? Hapana. Sababu ilikuwa inaruhusiwa. Kwa hivyo vijana wengi si waoaji, ni wa kuonjaonja. Ndio maana wengi hawaoi. Hawaoi. Sababu yeye ameonjaonja mpaka ametosheka. Yaani ile roho iko ndani yake, yeye haoni kama ataoa. Sababu ataoa sasa afanye nini?
Aha.
Ataoa afanye nini? Na ameshiba yeye. Akitembea maziwa kwa tumbo hivi tu.
Amen.
Ndio maana wanakuwa wagumu kuoa. Sababu ameonja, ameonja. So, msichana mzuri is a must, you have to package yourself. Sababu kile kitu, ile maziwa ukienda kwa duka pale, ile imepakejiwa, si lazima uende na pesa ununue. Yes, lazima uende na pesa ununue. Lakini sasa ikiwa kama ni ile za jaki jaki hizo, utaonjaonja, utaonjaonja, utaachwa hapo. Ukuje urudi kwa mchungaji, mchungaji, mimi nimeachwa. Kwa nini umeachwa? Sasa utapata mwingine, unajua lakini ameniacha hivi hivi tu. Wewe unatarajia vipi umejiachilia kwenye uwanja wa mpira? Alafu unatarajia upate mume? Si utaachwa tu. Utakuwa unaonja unaachwa. Unafanywa hivi unaachwa. Sababu umejiruhusu mwenyewe. Lakini at the time you have packaged yourself, lazima mtu aje akununue. Yes, lazima mtu akununue. Mna bahati mwisho, mna bahati muda wangu unaisha. Nina mambo mengi lakini mna bahati muda wangu unaisha. Yes. Nikirudi kwa vijana, unajua unaweza pata kijana anaogopa kuoa sababu ameona mtu maybe mwanamke ni askari. Unajua shida ya vijana, unajua ueleweki, sababu akipata mwanamke mwenye hajasoma atasema huyu ni mzigo,
Aha.
atasema huyu ni mzigo. Oh, kila time saluni, kila time oh, sijui nipeleke nini makucha, sijui nini kwa pesa zangu. Bado hivyo hivyo akipata yule mwenye amesoma na pesa zake, bado atasema ah, huyo atanivuruga kwa nyumba, siwezi. Vijana wako hivi, hawaeleweki. Ndiposa nilisema ni viumbe wenye wanajua nini kila kitu, hawaambiliki. Unajua si ati mtu akiwa askari au mwanamke akiwa askari sasa unaogopa kwenda kumapproach. Go. Nani amesema askari hataki kuoleka? Sababu bibi ya watu akaenda kusomea ubiri, sema huyo mimi sitaweza. Hajaoleka na Biblia. Ama eti nyinyi wachungaji mmeoleka na Biblia? No. Nani amesema mtu akienda kusomea uchungaji hahitaji kuwa na mume? Wewe unaogopa unasema, da huyo. Wanaimbishwa kila siku usiku. Wanahubiriwa kila siku. Sasa vijana hawaeleweki. Ndiposa mimi nimekuja na ujumbe kukuambia, kukufungua mawazo ili ueleweke. Anza kuishi maisha yako ya baadaye sasa. Jipange na mapema ili itakapofika siku ya kusema sina furaha nayo tena, huo ushajipanga tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautajutia. Watoto wako watakaa maisha mazuri. Save kikiwa ni kidogo, acha kumalizia kwa wasichana. Save. Yes. Save.
Watoto wako wasipate shida. Yaani unafanya kazi ukijua nina mke kwa akili yangu. Unafanya kazi ukijua nina mume kwa akili yangu. Unajua Mungu naye ni wa maajabu. Anaweza kukupa mume mwenye anafanya hana kazi lolote, mchana kuketi tu hapo. Yaani kikipita huku nje umekinga kingarishi. Fanya kazi, jipange. Ukijipanga ikifika wakati kama huo, hautakuwa na shida. Hautakuwa na shida sababu ushajipanga. Haujui, mimi sisemi mimi ni nabii. Mimi si nabii. Lakini ni kukushauri na kukutia moyo ili maisha yako ya baadaye yafanye nini? Yawe sawa. Je, kuna mtu hapa anauliza na wewe umejipanga? Yangu ni yangu, si yenu. Amen. Lazima vijana ni watu wa ajabu, lazima wajiulize. Wewe ongea tu nyamaza, ongea. Because they have been created to be that way. Lakini ni kitu kinaweza ondoka. Ndio maana mafunzo kama haya wahubiri wanaleta. Amen. Yes. We, bahati, muda wangu umeisha. Bado dakika 2. Inafaa niende mpaka ngapi? Hello, Madam Programmer. Bado dakika ngapi? Kwa hivyo ujumbe wangu wa siku ya leo ilikuwa ni live your future right now. Ishi maisha yako ya baadaye sasa. Usiwe kabindi kenye kakuna ile ugonjwa wa kuanguka anguka, inaitwaje hii? Kifafa. Hey? Yaani kwenye baa unaanguka, kwenye msitu unaanguka, kwenye malojini unaanguka. Ndiposa unapata wasichana wengi wametoa mimba mingi kwa sababu ya kuendekeza umalaya. Kwa nini? Hawajajipanga. Yaani kazi yake ni kuanguka anguka tu. Unatarajia upate mume mgani? Na unajua Mungu naye anakuanga Mungu wa balance, huwa na balance. Ukiwa mtu kama huyo, Mungu naye atakupa mtu kama huyo. Yes. Sasa wewe maybe Mungu amekupangia watoto 7, umetembea kwa maloji, umetoa watoto wote kwa tumbo, unafika kwa ndoa, mwaka wa kwanza upate mtoto, mwaka wa pili upate mtoto, kumbe ulishawatoa wote. Hello. Kuna mtu ananipata? Kuna mtu ananisikia? Yes. Ndio maana ukipata maisha ya msichana kama huyo na msichana mwenye ameokoka, watu wawili tofauti. Ndio maana wengine wanajutia sasa hivi, wanajutia. Lakini najua ukiokoka, ukizaliwa mara ya pili, ushamaliza kila kitu. Sio ni maisha. Na haya maisha lazima tuishi. Tuwe makini katika maisha. Tusiwe watu wepesi wepesi. Mwanamke, msichana, jipange mapema. Jipange mapema, kijana jipange mapema ili familia yako isiteseke. Usiwe kama babu yako. Yeye amekata tamaa, anafikiria kifo tu. Wale walikuwa hapa mapema niliwaambia, acha kama ni mtoto wako acha aende kwa babu amsalimie tu alafu arudi, lakini usimpelekee mtoto wako babu akaenda. Sababu ni vifo vifo tu, ni vifo vifo tu. Niuze shamba nikifa ndo msherekee. Na wakati mwingi kama wewe mzazi usiwe unawatelekeza watoto kama una gari, sababu wataenda kule nje akisema gari langu, gari langu. Na mimi leo nakwambia kijana, kama baba yako ama wazazi wako wana gari, hiyo gari si yako, si yako. Acha kwenda ukishinda ukiambia gari, si tuna gari. Sema baba na mama wana gari, si nyinyi. Wewe ishi, struggle, tafuta yako. Amen. Yes. Kwa hivyo vijana, kwa sababu ya muda na mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda itabidi niachie hapo. Simama kwa miguu yako tu.
Naomba aliyenisomea Biblia mara ya kwanza anisomee Mhubiri 11 mlango wa 7 hadi 10 akimaliza.
Mhubiri 11.
Mhubiri 11 mlango wa 7 hadi 10.
Nitasoma.
Yes.
Kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua.
Yes.
Naam, mtu akiishi miaka mingi na ifurahie yote, lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi.
Yes.
Mambo yote yajayo ni ubatili.
Yes.
Wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako uchangamshe siku za ujana wako. Ukaziendee njia za moyo wako na katika mambo ya macho yako, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni.
Exactly.
10. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia.
Amen. Anza kutafakari hilo neno kama umelisikia vizuri kimakini. Wewe kama kijana, naomba kikundi cha waimbaji, kama wewe ni kijana, anza kutafakari tu kwa muda mchache, kama dakika 2 hivi. Mwambie Mungu wenyewe, huenda sikujipanga, huenda nimekuwa mtu wa kulaumu kila wakati, nimekuwa mtu wa ninge, huenda nimefanya mambo yenye si mazuri, nimefanya usinzi, nimefanya dhambi pasipo kujua. Mungu nisaidie. Mwambie Mungu atakusaidia asubuhi ya leo kwa dakika moja tu hivi tunapoimba wimbo huu.
Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give.
Kristo ndiye Bwana na